Kaka jambo.
Fresh ni salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Smalto Mzee Babazi.
Ya kaka, umetoka maeneo gani hapa? Nimekuona upo Kongo hapa kweli?
Mimi ni Mkongo, niko Kongo. Hapa niko nyumbani kwetu ya. Mimi ni mtoto wa teritwari ya Fizi.
Yes, asante sana kaka. Na nimekuona hapa haswa kwenye piscine Bashimboko hii eneo. Umekuja kufanya nini hasa? Malengo yako hasa kwa kuona hapa ni nini?
Hapa tumekuja hapa bon, tuko na event ya concert ambayo itafanyika hapa leo. Kupisine Bashimboko tutakuwa na Jackson wa kizazi kipya na Kaluta Zezeta ya.
Asante sana kaka. Hasa unataka kuambia nini mashabiki na umehusika na nini hasa kwenye hii concert ambayo inataka kupigwa leo?
Ya mimi ndo muandaaji kwa mimi ndo promoter pia ni manager wa wasanii
Kitu kyote kinachohusika.
hapa Misisi, lakini kuna tatizo fulani ambayo ilitokea donc ikamufrene kwa asikui. Alipata tatizo kukotea familia yake, mama yake anagonjwa iko donc iko mgonjwa sana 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 sana, akukuwa gisi atoke ache mama yake mzazi anagonjwa, inakuwa haingekuwa freshi kungambo ya familia yake, ndio maana hakukuya.
Asante, maanake inaonekana hiyo ndio ukweli kabisa ya Clamvevo kutokuonekana hapa kwetu Kongo. Okay kabisa, unataka kuambia nini mashabiki wetu, waje leo au waache?
Mashabiki waje wa enjoy. Kuna Jackson wa kizazi kipya, tuko na nani pale na Kaluta Zezeta kamba ya Serumu na bengine wasanii batababurudisha, bakuye tufurahi tuenjoy. Clamvevo, lakini ni lazima hatakuja hapa Misisi, maana anasubiria mama yake mzazi akiwa fresh, tutaandaa mazingira, atakuja tu.
Asante sana. Unataka kuambia wasanii wa hapa kwetu Misisi nini kwa show ya leo?
Show ya leo wasanii wa hapa Misisi, sisi tunawakaribisha wote wasanii wote waje bila donc tuseme nini, bila ubaguzi kwa wasanii wote, maana show ni ya wasanii na show pia ni ya mashabiki. Mashabiki wakaribie, wasanii pia wakaribie, tuenjoy kwa pamoja. Na kitu kingine nilitaka kuambia watoto wa Misisi ama watu wa Misisi ya kwamba kaeni mkao wa kula kesho ama kesho yake hapa tunampokea Sterling Makoti, Amrishpur, Kicheche Kikofia mbwa mimi.
Yeah. Yaani inaonekana kama Kicheche yuko kabisa njiani.
Kicheche yuko njiani, kesho ama kesho yake hapa tunampokea. Kaeni mkao wa kula yani.
Asante sana, na kama atakuja angekuja vizuri na kujiandaa vizuri, acha hayo mambo yake ya kuambia watu umbwa umbwa bwana.
Hiyo ishaishaga hiyo. Amesemaga vile kuna watu walibielewaka mubaya pia akaomba msamaha, lakini hilo limekwisha, hilo limeisha kitambo.
Yaani tuseme kama ilikuwa ni style yake ya
Ya maana unajua hapa Kongo ashatembea sehemu nyingi. Ameanzia Baraka, amekuwa Uvira, amekuwa Goma, sijui Bukavu, nini nini, Kalemi hivi kwa sasa. Lakini na hapa Misisi tutegemee kumpokea vizuri.
Asante sana kaka, asante. Yaani ile hiyo na performance yake ya kuita umbwa, yani tuseme kama watu waelewe tu, hata akija tena anasema umbwa tumuelewe.
Ambao walielewa vibaya ni watu ambao walikuwa bado hawajawahi kufuatilia kazi zake. Maana yeye katika kazi zake zote ni ile mbwa ndo anaongeleaka sana. Oh, sijui baba mkwe mbwa, wewe ni mbwa, oh nini na nini mbwa, mbwa mimi, unaona mambo kama hivyo. Sasa akapitishia ile kufurahisha mashabiki wake, lakini watu ambao walikuwa hawajawahi kufuatilia kazi zake ndo walielewa vibaya, lakini hilo limeisha kitambo.
Asante sana, asante. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Susan Ghali Neema kwenye Clouds TV na Ebala TV.